Moja katika jina la Yesu. Praise be to God. Kwa ajili ya wale ambao hawanijui, naitwa Pastor Agnes Mwaura na Mwaura ndio huyu hapa. Nataka nimlete hapa atusalimie ndio niweze kuendelea hapo pengine. Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Asante sana. Mimi nakunyenyea kwingi, nasema ni asante. Najua katika nyumba ya Bwana tuna mareverend. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna mapastors na wachungaji wote. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni siku tulikuwa tunaingoja kwa hamu sana. Mimi na feel kunyenyekea kwingi sana kwa sababu najua ubali huu si ati ni kawaida. Mimi namwachia hapo kwa sababu najua hapa kuna neno tutahubiriwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Bwana akubariki sana, akutende mema. Praise be to God. Huyo ndiye mume wangu na tuko na vijana watatu tumebarikiwa nao. Wawili wako hapa lakini mmoja ako shule. Bwana asifiwe. Na niseme tena, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Natumikia Bwana nikiwa nimeokoka, maana ninajua aliniita na akaniahidi uzima wa milele. Praise be to God. Na kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha mahala hapa sana. Hapa ni CFF Mariru Mwiki, ambapo tunahudumu chini ya mtumishi wa Bwana our Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a, tukiwa pamoja na watumishi wa Bwana na tunanyenyekea. Bwana asifiwe. Sitaki kuchukua wakati mwingi, lakini nataka tu nichukue nafasi hii niwakaribishe sana na niwaelezee kidogo tu kile kimefanya tuwe hapa siku ya leo. Siku ya leo tumekuja hapa kushukuru Bwana ni kwa ajili ya miaka 7 ambayo ametuwezesha kuwa katika huduma hii. Praise be to God. Na hii huduma ama kazi hii ya Bwana tunafanya imetoka mbali. Kuna mahali ambapo Bwana ametutoa. Maana ninakumbuka wakati nilikuwa na hudumu huko kwa our Archbishop huko Bunyara Central Church. Nikawa kule kama mwanakwaya na tena nilikuwa intercessor mahala pale. Kuna watu najua wengine wako hapa tulikuwa na wao kule kwa kwaya, kama huyo mwenye anatuchukua kwa video tulikuwa naye kwa kwaya. Bwana apewe sifa. Na ninashukuru Bwana sana, maana tukiwa kwa hiyo kwaya tena nikaweza kujoin kikundi cha pastoral team. Na nilipo join kikundi cha pastoral team, Bwana akawa akininenea sana na akaniambia anataka kunirudisha upande huu nilikuwa nimetoka wa Mwiki. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nikakuja mahala hapa, na nilipokuja unajua nataka kusema hii maana kuna watu wanauliza miaka 7. Praise be to God. Nilipokuja hadithi yangu ni refu kwa sababu mimi sikukuja nikaanza na kanisa. Bwana asifiwe. Nilikuja nikaanza na uombezi kwa sababu Bwana aliniambia utaenda na utakuwa na mlima ama utakuwa na mahali pa uombezi. Na kwa hivyo nikawa na ile kikundi cha uombezi, na tukiwa katika hicho kikundi ndio Bwana alininenea sana. Akaniambia sasa utaanza kazi yangu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nikiwa pale nikaambia mtumishi wa Bwana vile ninasikia, maana nilisikia Bwana ameninenea sana. Wakati mwingine kama juzi nilikuwa naambia hapa watu wa church vile nilikuwa naletewa maono na ndoto, Bwana ananiambia wakati wako wa kuwa hapa umeisha. Lakini kwa sababu tunapenda baba yetu, nasikia mimi sitaki kwenda mahali. Praise be to God. So nikakatalia huko na nilikatalia huko mpaka dakika ya mwisho nikaona sasa Bwana ataniondoa. Mwathani agocwo. Nikaambia Mungu nimekubali kutii, na hapo ndipo nilienda kwa mtumishi wa Bwana our Archbishop, na nikamwambia sasa nasikia Mungu ameniambia niende huko kabisa, niende nimtumikie kule. Na yeye kama mzazi akaniambia wewe enda. Aliniuliza kweli kabisa umesikia Mungu? Nikamwambia ndio nimesikia Mungu. Akaniambia wewe enda, lakini mimi kama mzazi ikifika usikie umeshindwa, hapa hujafukuzwa, unaweza rudi. Bwana apewe sifa. So akanifungua na akaniombea, na mimi ndio sasa nilikuja mwaka wa 2015. Lakini nilipokuja ilikuwa ni wakati mzito, maana Bwana alikuwa ameniambia kuna kazi ya kufanya. Kwa hivyo tukakuja tukafanya ile kazi, nikawa nikitafuta halls, hapa si hapa tulianzia, nikawa ninatafuta hall, tunaenda tunaomba, kwa sababu ya kuzama sana kunakuwa na mambo mengi, tena tunaondoka. Mwathani agocwo. Na kwa hivyo nikakuta ya kwamba tumezunguka sana katika Mwiki. Mahali hapa nafikiria hapa ni mahali pa 12. Mwathani agocwo. Tumezunguka mpaka kuna wakati mmoja tulikuwa kwa karumu kadogo. Mtu mmoja akakuja akaniuliza, hapa ndipo muko? Mimi nitakuja kanisa ikiwa kubwa. Mwathani agocwo. Maana palikuwa padogo. Na hata wakati tulifika tukafika hapa, hatukuanzia venye tuko.
Iko hiyo ndio room ambayo tulipata. Na tulipopata hiyo room, tukiwa hapo, maana Bwana aliniambia hapa nitawapanua. Tukafika, hizi zilikuwa nyumba zimekodishwa upande huu na upande ule, na hii ilikuwa barabara katikati. Mungu akaniambia ya kwamba nitawapatia. So tulienda, ikifika mwezi mwingine nyumba moja inahamwa. Bwana ananiambia hiyo tumewapatia, tunabomoa. Tukikaa ingine ikahamwa, mpaka ikahamwa hii laini yote. Bwana asifiwe. So wakati hii laini yote ilihamwa, mwenye hapa akaniambia, pastor, hata ilikuwa imefika mahali hapa. Nikamwambia maana ilihamwa hii ile nyumba ya mwisho na hii haikuhamwa. Nikamuuliza, unaweza hamisha huyu pale, hii utupatie? Akaniambia hata siwapatii hiyo, hata huyo anaenda. Kwa hivyo nawapea yote. Bwana asifiwe. So wakati tulipewa hii laini yote, tena Mungu akaanza upande huu. Wale walikuwa kwa hizo nyumba wakahama. Wale walikuwa wamebaki hapa wawili wakaniambia, tunaona ni kama Mungu anataka kuwapatia hapa. Kwa hivyo hata sisi itabidi tuhame, kwa sababu tunaona hapa Mungu amewapea. Na ni kweli walienda wamehama, wakahama wote. Bwana asifiwe. Walipohama sasa tukabaki hapa. Tulipomaliza miezi 2 baada ya hapa kuhama, ile nyumba pia ambayo mahali tuko na prayer center bado ndio ilikuwa ya mwenye hapa. Na yeye mwenye alikuwa huko akasema anahama. Bwana asifiwe. So aliposema anahama, landlord akaniambia, pastor, ni wewe nimepatia first priority, uchukue hiyo nyumba. Mimi sikujua ninachukua aje, nikamwambia ni sawa, lakini sikuwa na idea ya kwamba naweza chukua huko, maana mimi nilisema siwezi taka kukaa karibu na kanisa. Bwana asifiwe. Lakini wakati mmoja nilipokuwa nimekuja hapa maombi, nikiwa kwa maombi, Bwana akaniambia enda huko. Nilipoenda akaninenea nikiwa kule, akaniambia nimeishi kukuambia utarudisha uombezi wa prayer center, na kwa sababu nimekuambia hivyo, sasa mahali hapa ninakupatia na hapa ndio mtakuwa mnaombea. Kwa hivyo Mungu akatupatia upande huo, na ikawa sasa prayer center, na mahali hapo ndio tunakuwaga na uombezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapokuja hapa kumshukuru Bwana, ninajua kuna mahali ambapo Bwana ametutoa. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu wetu ametutoa na kuna mahali ambapo amepigana vita zetu nyingi. Praise be to God. Sitaki kuendelea sana kwa dakika hii moja. Ningetaka tu nipatie, kuna mama mmoja tu ningetaka nipatie dakika 2 ndio niweze kuita mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia Mungu sana kwa kuelewa na kujua amejibu maombi yangu. Bwana asifiwe. Wakati pastor alikuwa ananena, hata wakati nilikuwa nasema nitakuja, mimi huwa sishiriki hapa, lakini mimi ni rafiki wa mchungaji na rafiki wa huduma hii, na tunashiriki, tunaongozwa na baba mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwa nashiriki Central. Kwa hivyo nilipotoka Juja nikikuja, nikaambia Mungu hata ninaweza kosa mambo mengi, lakini ninakumbuka wakati nilikuwa hapa Mwiki kama miaka 20 na imeisha, nilikuwa sana naomba na kutoka kwa nyumba mapema kama ama saa 4 hivi ama saa 1 nikienda kanisani, nilikuwa nauliza Mungu, Mungu hapa Mwiki, Mungu utatupatia watumishi walio na mioyo ya kukupenda. Unajua nilikuwa nasikiza saa hiyo, nilikuwa nasikiza apostle, nilikuwa nasikiza bishop, nikijaribu kwenda kwa bishop nasikia ni mbali. Kwa hivyo sasa nilikuwa nalia, singeweza, sikukuanga na uwezo wa kwenda huko. Kwa hivyo nilikuanga ninaomba sana. Na wakati ilifikia, nataka kukata kidogo. Wakati ulifika tukajuana na mtumishi wa Mungu. Mimi sikumjua akiwa mtumishi, nilimjua akiwa msichana ameokoka wa kanisa na hakuwa ameolewa. Bwana asifiwe. Na wakati huo akakuja akakomboa nyumba mahali niliweka kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangaliana hivyo, tunasomana. Na sasa nikawa ninampenda. Na kabla yake kazi alipitia kwangu, tukaongea na yeye. Nikasikia nimempenda sana kabisa. Nikamwambia, dada yangu, ningetaka kukuambia hivi. Ukiona watu wa huku wengi wakikupenda sana, alisema hivyo, nikakumbuka ati elewa ya kwamba hawa, wewe ni msichana, wakikupenda sana, nataka uelewe ya kwamba ni yule Yesu amekurembesha ndani yangu, wanamtaka. Kwa hivyo umtumainie Bwana na usimame. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi kuona mtumishi wa Mungu kutoka mahali alimfikisha na mahali amefika hapa ni shukrani kubwa kwangu kwa Bwana, kwa kuona mahali Mungu anaweza kutoa mtu na Na hajakufa moyo. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunashikana watu wa makanisa tofauti, maana hatukuwa tunashiriki pamoja, na tunaomba na tuongoza kwa maombi. Akichelewa tulikuwa tunasikia vibaya. Kama mimi niko sasa hawatakuja wakiwa na Pastor Sarah, niko sasa hawatakuja tu. Tulikuwa tunasikia hiyo mteremko ya maombi, unasikia kushida ukiomba. Kwa hivyo mimi kuona mahali amefika na amesimama, na nikikumbuka mahali pengine, na hapa tulikuwa tunaombea kuna wakati kulikuwa kunajaa maji, sijui kama nakumbuka wakati kulikuwa tunashindwa na hata kulipa hapo kahoro. Saa ingine tulikuwa tunakanyaga maji hivi, tunakanyaga, tunaingia, tunaomba mchana, tunaacha kazi, tunaomba, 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 tunasikia Mungu akituongelesha. Ninafurahia mimi, ninapenda hiyo, alafu tunaachana. Lakini mimi kile ninamtukuza Bwana kwake ni uaminifu wa Bwana, maana yeye alisikia Mungu, na aliposikia Mungu akasimama, na aliposimama wale wanashiriki mahali hapa wakapatikana, na akawa part katika familia yetu. Bwana asifiwe sana. Nikisema hivyo, watu wa familia wa dada zangu, kuna watu wa dada zangu wanashiriki hapa. Kuna mtoto wa my sister anashiriki hapa wawili, na kuna mwingine Mwangi ule nimeona ni Asha na bibi yake, na wao wanashiriki hapa. Lakini wakati sisi tuliomba hatukuwa tunajua Mungu anatushikanisha na jambo hilo. Kwa hivyo jambo lolote Mungu akianzia, anaanzianga na kusudi. Maana tulipendana na mtumishi, tunaenda hata kwetu, hata nyumbani, tunaenda tunaomba, tunaona Mungu anatenda makubwa. Kama jana ordination yenye nilienda ordination ya msichana wa brother yangu. Huko pia tulienda na pastor, ile kanisa tuliendaga kama ikiwa mchanga, ulinena maneno. Sasa hiyo kanisa ukienda utaona kama vile tulipoenda na wewe. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mkubwa, na Mungu anashikanishaga watu akiwa na jambo. Na jambo kubwa sana ni la watu wapate kuingia katika ufalme huu wa mbinguni. Na Bwana awabariki sana. Nitafikisha hapo, mbarikiwe sana.
Amen, amen. Bwana akubariki sana. Huyo ni mmoja wa wale watu tumetoka na wao mbali sana, maana alinijua wakati tuliingia Mwiki. Bwana asifiwe.
Na unipromise ya kwamba utaingia YouTube uangalie Donholm Amazing Choir Donholm CFF. Tuko na volume 1, volume 2 na volume 3 na zingine hatujaweka bado, tunataka kuziweka sasa hivi. Uwe unatufuata hata unaangalia tumeweka gani. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuingia huko YouTube unaangalia ati corona itano katwale na hips. Na kwa kumbe mnaijua. Sasa ingiaga pale unaangalia Amazing Choir Donholm CFF. God bless you. Karibuni sana.
Wewe ni Bwana wa mabwana, pokea sifa. Wewe ni Mungu wa miungu, twakuabudu ni Bwana.
Mauti ninaishi. Wewe ni Bwana wa mabwana, pokea sifa. Wewe ni Mungu wa miungu, twakuabudu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa mabwana, pokea sifa. Wewe ni Mungu wa miungu, twakuabudu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. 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 Utapataje kupona ndugu yangu? Utapataje kupona dada yangu? Usipojali wokovu mkuu namna hii, ndiyo kwanza tabiriwa na malaika. Sasa umefunuliwa kwetu na Bwana Yesu, tunaimba haleluya, Yesu ni mshindi. Utapataje kupona ndugu yangu? Utapataje kupona dada yangu? Usipojali wokovu mkuu namna hii, ulio kwanza tabiriwa na malaika, sasa umefunuliwa kwetu na Bwana Yesu, tunaimba haleluya, Yesu ni mshindi. Utapataje kupona ndugu yangu? Utapataje kupona dada yangu? Usipojali wokovu mkuu namna hii, ulio kwanza tabiriwa na malaika, sasa umefunuliwa kwetu na Bwana Yesu, tunaimba haleluya, Yesu ni mshindi. Wewe ni Bwana wa mabwana, pokea sifa. Wewe ni Mungu wa miungu, twakuabudu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa mabwana, pokea sifa. Wewe ni Mungu wa miungu, twakuabudu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. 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 Twakuabudu Bwana, twakuabudu, twakuabudu Bwana, twakuabudu. Shangilia, shangilia Bwana, shangilia. Shangilia Bwana, shangilia. Haleluya Bwana, haleluya. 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 Haleluya Bwana, haleluya.
Kwa wakati huu sitaki kuchukua wakati mwingi, maana nataka niwapatie watumishi wa Bwana. Tuko na watumishi ambao huwa tunafanya na wao, kwa sababu kuna kikundi huwa ninaongoza. Kikundi kinaitwa Remnants by Grace Prayer Movement. Wale ambao mmefika hapa wachache, ningetaka tu msimame kwa miguu yenu mkaweze tu kuwalove watu wa Mungu na tutaweza kubarikiwa. Pastor John nawaona hapa, tukaweze kumshangilia Bwana ni kwa ajili yao. Tuko na apostle hapa, tuko na wengine wachache. Bwana awabariki sana kwa kukuja. Hao ni wachungaji ambao tunakuaga pamoja na wao, na Bwana wa uzima awabariki sana. Praise be to God. Kwa nafasi hii nataka nimpatie pastor wetu ambaye tunakuaga na yeye katika upande wa Nairobi East, CFF na tunaongozwa na mtumishi wa Bwana overseer wetu, Overseer Juma, na kwa sababu tuko hapa, nataka nimkaribishe our Reverend Bwana asifiwe. Reverend wa kanisa letu la Njiru anaitwa Reverend Bernard Mihingo. Bwana asifiwe. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Miguu inapotea kidogo kwa sababu tunaongea na yeye sasa hivi. Bwana asifiwe. Bwana awabariki sana. Karibu sana.
Asante, asante.
Amen.
Amen. Pigieni mtumishi wa Bwana makofi mazuri. Haleluya. Nashukuru Bwana kwa sababu ya fursa hii ambayo Bwana ametupa na pia kutuwezesha kuwa mahali hapa. Si jambo la kawaida kwa sababu territorial spirits zinajua ya kwamba anga yao imechafuka. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu kuna mark ambayo itawekwa katika ulimwengu wa rohoni na utukufu utamrudia Bwana. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Mr. Mwaura. Mwaliko wenu umesababisha tuweze kufika hapa, pia na wale wanafanya chini ya mtumishi wa Bwana. Bwana wabariki na watende mema kwa sababu sana imefanyika. Amen. Hata kama ameweka tent mara 12 akibomoa tent, na kwa hivyo tunaona ya kwamba kwa hakika ana mwito. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Bwana awabariki watumishi ambao wako hapa, Mungu awabariki sana na watende mema. Na kwa hivyo tutakuwa na nafasi ya kuwajulisha watumishi wa Bwana ambao tuko nao, kisha tutaweza kuingia kwa jambo hilo lingine. Bwana asifiwe. Na mtu yeyote ukisikia amesema ameitwa, hata kama ukienda utampata na mtu mmoja, wao wametimiza neno la Bwana. Yesu anasema mahali wawili ama watatu wako. Kwa hivyo mbingu inatambua hilo ni kanisa, wewe ndiye hautambui. Na ikiwa pengine unafikiri kuanzisha kanisa ni rahisi, enda uanzishe. Tutakuunga mkono uanzishe, na after one year ukuje kwetu tuambie unaendelea namna gani, na Bwana atakubariki. Bwana asifiwe. Kila mtu yeyote ambaye unaona akifanya kazi ya Mungu, kuna mahali ametoka. Na sisi tungetaka kufanya mabiashara makubwa kama vile mnafanya, tunaenda tunaleta mizigo kutoka China na nini, lakini milango yetu kwa upande huo ilifungwa, tukaigizwa milango hii ya kuambia watu Yesu anakuja, Yesu anarudi, na ni kweli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana awabariki na watende mema tunapoendelea. Wakati huu ningetaka tuweze kuwapatia watumishi wa Bwana nafasi watusalimie, na wakiwa tu mahali wako, kwa sababu ya movement sana. Unajua kanisani huwa tunasimama masaa mengi tunaombea watu, kwa hivyo tukikaa chini tunasikiaga vizuri. Tutawasimamisha tu mahali hapo wako, wale watu wanatusaidia na mic tutawapatia, wanatusalimia, anaketi, anatusalimia, anaketi, na itakuwa ni vyema na jina la Bwana litatukuzwa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise be to God. I'm Grace Ben, nimeokoka, Kristo ni Bwana from CFF Njiru. God bless you.
Asante, makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Naitwa Pastor James Mwathi, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Nashukuru Bwana kwa kuwa nimehisi neema kubwa, na ukweli ni kuwa mmebarikiwa. Haleluya. Na hudumu na Christ Worshipers Fellowship chini ya Reverend Michael Harrison, ndio huyo ameketi karibu na mimi, na Bwana wa mabwana awabariki. Amen.
Asante, makofi mazuri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sidhani kuna haja ya kusema jina langu tena. Si umesikia already? Yeah. Huyu ni my Timothy, nimekuwa nikilea na kila mahali nikienda naendaga na yeye kwa sababu akikaa vizuri nitampatia manto. Tuko pale Githurai 45, hapo ndio tunahudumu. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa my friend ambaye ni Pastor. Oh, mimi namjua vingine. Mimi namuitaga prophetess kwa sababu nilimjua kwa WhatsApp akitoa unabii. So mimi nimjua kama prophetess na yeye ndiye ametualika na tukasema tutakuja. Bwana wabariki.
Asante, mbarikiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi naitwa Pastor Mary na nampenda Bwana. Amen. Nashiriki na I mean nahudumu CFF huko Shoka. Pastor Agnes ni rafiki yangu.
Hata kama tunafanya kazi kwa huduma moja, ni rafiki yangu. Bwana apewe sifa. Bwana mbariki.
Amen. Asante, asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tumeshinda mahali hapa, najua wenyeji wanatujua, watu wa Donholm mnatujua. Tumetoka pale CFF ya Tasia tukiwa na Pastor Nicholas na wageni ambao tulikuja na wao na tumebarikiwa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna kitu sikusema mchana, nitasema sasa ya kwamba kama vile area hii ya Mariru inaitwa Mariru, CFF ya Mariru ikaliroke in Jesus name.
Amen, amen, amen. Asante.
Amen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Pastor Nicholas. Praise God. Tunahubiri pande za Tasia na tunashukuru Mungu. Mbarikiwe sana.
Asante, makofi mazuri.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni Mrs. Pastor James na tuko hapa kwa sababu ya our Reverend Daniel Gitahi ambaye ni baba yetu mahali pale CFF Donholm, na nimebarikiwa kuwa mahali hapa.
Asante, asante, makofi mazuri.
Haleluya. Sasa huyu ndiye James na ameokoka. Na Yesu Kristo ni Bwana. Niko ndani ya Kristo Yesu na hudumu pale Donholm CFF chini ya my Reverend Daniel Gitahi pamoja na Pastor Leo, na nimebarikiwa kuwa mahali hapa. Mbarikiwe sana.
Amen. Makofi mazuri, makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Si furaha iko kabisa. Ya, naitwa Pastor Sam Geshura, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nahubiri chini ya Reverend na Pastor Lea pale Donholm, na nafurahia sana kuwa mahali hapa na Mungu abariki.
Amen, amen. Makofi mazuri kwa Pastor Sami.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Kegori, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu pale Donholm CFF chini ya Reverend Gitahi pamoja na Pastor Lea, na ni furaha kubwa kuwa mahali hapa, kwa maana jua kwamba vile tumesikia mara 12 amehama na kwa mwaka wa 7 sasa amefika mwisho wa kuhama, ni kupanuka sasa. Amen. Bwana abariki sana.
Amen, amen. Asante, asante.
Yeah.
Amen.
Naitwa Pastor David, nahubiri na Kingdom Reality Ministry International. Tuko hapa Jiro, St. Monica, Ola. Mungu awabariki. Amen.
Asante, makofi mazuri. Aya, huyo nimesikia ni jirani yangu pale. Kanisa lilianza na roho, si mnaelewa? Na mimi ningeomba muendelee na that spirit. Amen. Kwa sababu mafuta ambayo iko ndani ya mtumishi wa Bwana huwa inasikia ikikorogwa. Ukiona kuna watu wanatambua kile anafanya, kuna watu wanatoa wakati wao waende mahali ambapo wana, na hiyo ni njia ya kuendelea kupanuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana awabariki na watende mema, na pia kwaya, Mungu awabariki sana. Mumeimba nikasikia kama nitaamka. Na kwa hivyo kwa heshima ya Bwana tunaweza kusimama na miguu yetu tunapomleta mtumishi wa Bwana Reverend Daniel Gitahi kutoka CFF Donholm. Makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen. Karibu sana.
Msiwe kwa mnanileta mnaniacha hivyo. Nataka mnashangilia eh? Najua akasema mnaendanga hivyo mnashangilia wageni, lakini kwetu mnanyamaza. Tunaweza kukaa. Praise God. Sema Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitatumia dakika kidogo
Alafu tutamaliza ndio tuondoke, tumeshinda kanisani na Mungu ni mwema. Kama kwetu tulikuwa na ibada mbili kutoka tatu, tulikuwa na maombi saa 1, saa 2 hadi saa 3, saa 3 hadi saa 5 na saa 5 hadi saa 8. Ibada zetu zimekuwa kubwa sababu ibada moja ni mbili, saa 3 na saa 5, na ibada moja inakuwa na katika karibu na watu 1000. Lakini tunasimamanga hapo watu watoke ndio wengine waingie. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya hapo. Mungu abariki sana Pastor Agnes pamoja na your husband, God bless you kwa mwaliko. Nashukuru Bwana kwa sababu ya mwaliko na nimerudi tena. Tulikuwa wakati ya kibishop alikuwa hapa. Was it 3 weeks ago or 1 month? 1 month, eh? Yeah, na nimerudi hapa, tulikuwa nimekaa pale kamati ya kibishop. Sasa mimi nimekuja na mimi nimalizie kwangu, na Mungu awabariki sana. Thank you, Pastor Agnes.
Nashukuru Bwana kwa sababu nimeokoka, niko na mke wangu akuja salimiane hapa na
Kitabu cha 1 Thessalonians 5:9 inaongea kuhusu that God did not appoint us to wrath, but he called us to obtain his salvation in Jesus Christ. Kwa hivyo wewe ujue you are not appointed by God kwa kuangushwa ama kwa kumalizwa, lakini you are appointed by the salvation ambayo Yesu alipeana. Mungu awabariki na watendee mambo makubwa tunapozidi kusikia mtumishi wa Bwana, kwa sababu ako na neno lako. Ametumwa hapa kwa kusudi ulishike neno and your life will never be the same again. God bless you.
asante mzee hapa ni achangi na ni mzee Mr. Mutungu simama. Najua nawaambianga wananipeleka kwa sababu miaka yao ni nzuri nikiwa mahali. Kana tiguo. God bless you sir. Wafanyie hivi wote. Doneka mwena ũyũ, mwena ũyũ. Hiyo inaitwa Mr. Mutungu. Mzee nampenda sana. Na tuko na hapa na kina Mama Esther na wengine. Karibuni sana. Sasa nitaka kuongea tu it is finished, tushukuru tuende nyumbani. It is finished. It is. Na watu wa YouTube wale wako kwa Facebook, tuko kwa Facebook Live. Wale wako kwa Facebook Live, Bwana wabariki. Fanya vile tunafanya ushare. Maana mahali ulipo kama huko Saudi Arabia, it is si kukufa. Sasa leo ndio matangazo ya kifo. Ule ni Brian wa kwetu hapana. Oh, unajua pale kwa kona hakuna nuru ya kutosha. Mwangaza. Bwana asifiwe wale wako kwa kona huko. Ambia jirani yako it is finished. Haya, tutasema sisi wote it is. Najua bado nasikia kuna watu wa Nyeri bado hapa. It is. Watu wa Nyeri semeni chai. Sema chai. Chai. Amen. Unajua tumetoka maeneo hayo. So God bless you so much. Kwa nini nimesema it is finished? Neno hili ni Yesu aliliongea na ni la muhimu sana kwa sababu tuko na anniversary ya miaka 7 hapa. Si tumefanya yetu 12, hata kama si hatukufanya tutafanya 13. Watu wa kwetu mnikumbushe. Leo ndio nilikuwa nakumbuka ilikuwa last month. Sasa tuko Donholm na miaka 10. Alikuja tuombe na yeye hapo na akanitia nguvu sana. Na akaniambia jitie nguvu. Yeye alikuwa amefungua kanisa mbele yangu. Kwanza yeye alikuwa kwa mashifta. Alikuwa Isiri. Sasa kuna wakati ambapo kulikuwa na bomb na Al-Shabaab. Polisi zikasimama kwa entrance. Sasa siku hiyo hakukuja watu kanisani. Lakini saa hii ako Njiro na anaendelea vizuri sana. Amen. Kwa hivyo tumekuwa na yeye na anajua mahali nimeanza, amenitia nguvu. Pastor, umekaa sana bila kuja kwetu, utakuja.
Na kitu Donholm. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hayo. Na vile amesema mchungaji Ben, kila safari uketi na mchungaji akianza kanisa, nimesikia hata mimi kufunga kanisa Pastor Agnes, na nimehamahama, nikatoka hapo nikaenda mahali kwingine, kulikuwa nyumba imekaa inanyesha, madhabahu inanyesha, ilikuwa ina sisi tulikuwa tumejenga katikati ya buildings mbili, ilikuwa imekaa hivi. Sasa kukinyesha madhabahu ilikuwa inamwagika maji, tunahamisha watu. Na mimi niliomba mwaka ile tulikaa hapo kusinyeshe sana, na hakukunyesha. Mungu ni mwema. Tukatoka hapo tukaenda mahali pengine tulijenga kanisa, halafu tukakuwa na lease ya miaka 3, nikaandikiwa barua nikaambiwa 6 months before, kama nilikuwa nimebakisha mwaka mmoja, nikaambiwa nihamishe building haraka sana, within 6 months nijue mahali nitapeleka structure. Huyu aliniandikia barua hoya, problem yake ilikuwa hivi, hakuniambia mahali nitapeleka watu. Aliniandikia barua ya kusema ujue mahali utapeleka nini, oh, you are whatever yote. Sasa mimi nikaanza kutafuta Mimi nimezunguka Donholm na nikaambiwa na watu Donholm, nilikuwa nakutana na watu wa huko wananiambia Donholm, vile umesikia Pastor Ben amesema kuhusu territorial demon. Nilikuwa naambiwa Donholm hakuwezi simama kanisa. Nilikuwa navunjwa moyo kabisa. Na mimi nilikuwa nimesikia Mungu, sauti Mungu atanipea watu. Na wakati tulienda kufungua kanisa tulikuwa na mkesha. Pastor Nicholas ulikuwa special hiyo, tulitoka Pipeline tukachukua kina Monica na nyinyi. Na tukaomba usiku ndio mfungue kanisa. Nilichukua watu kadhaa nikiwa Pipeline. Na usiku tukiwa tunaomba usiku kulikuwa Friday ndio nianze kanisa Sunday, bila kujua watu watatoka wapi, kuhani atakuja. Tukiwa tunaomba, nikiwa nimepiga magoti kwa madhabahu, nilikuwa nimetengeneza ndio tuanze Sunday hapo.
Kwa dada mmoja akakuja akiscream kwangu usiku huo, nilikuwa nimemuita kwa hiyo kesha, tulikuwa watu kama 5 6, na akakuja kaniambia, we pastor, niambie hii ni nini? Wakati ulikuwa umepiga magoti pale, mimi nimefunguliwa macho, nikaona mtu na nguo nyeupe amekuja hata mahali uko umepiga magoti, akakushika hapa mgongo ukiwa umeinama hapo kwa madhabahu ukiomba, na pakaanza kuchemka kisima, kisima ikachemka, alafu nikaona maji imetoka, maji ikatoka, ikatoka, nikaona imetoka na mlango wa kanisa, imetoka, imeteremka na barabara ya hapo Jacaranda, imeenda, imeenda mpaka Bicenta, mto umeenda na huko Kayole na huko chini. Na baada ya hapo nikaona umati wa watu wanakuja na huo mto, wanatafuta the source of the river. Wakapanda, watu wakakuja wengi kutafuta kisima kiko wapi, wakitafuta maji natoka wapi. Na kila mtu nimeona wakikuja, mtu alikuwa anajishika hapa, wote wamejishika hapa. Akaniambia na maono ikaisha, nikaona hiyo kitu imeondoka. Akaniuliza hiyo ni kumaanisha nini? Wakati niliendelea kupiga magoti, Bwana akaniambia, nimekupatia maeneo haya na nitakupatia watu wengi ambao watakuwa wameumia mioyo. Akaniambia na Kiingereza, I will give you wounded souls, na wengi watatoka pande hii. Mimi ukikuja kwetu kanisani, almost 3/4 or 80% of the members wanatoka upande wa Kayole kwenda hivyo, na lile neno likathibitika. Sasa huwa ninaona watu wengi wanakaa kanisani maelfu, ninakumbuka mahali tulianza. Na mimi nimetumwa siku ya leo nikuje, kwa sababu najua hapa kuna maono na kuna kisima. Leo tutatabiri watu wengi wakuje. Sisi tutakubaliana hivyo. Malaika aliyenigusa na kukatoka kisima, vivyo hivyo hicho kisima siku ya leo, wacha ninaongea hivyo katika ulimwengu wa rohoni, Mungu akaweza kuleta mioyo. Nimeona mingi huku ya kuja hapa yapata maji ya uzima naenda mbinguni. Praise the name of the Lord. Na nikisema hivyo nimeona watu wakipona kama Friday. Friday nafanyanga service tu, hiyo tu ni kwa utukufu wa Kristo, maana kisima kilifanyika. Bwana, wakati tulikana tukafungua kanisa, maana mimi nitafuta kwa kupeleka watu. Mimi nikaenda nikapata mahali. Pastor Ben anajua huyu tumetafuta naye sana Donholm. Zile ploti ambazo ziko huko, zilikuwa watu wamekufia huko, kaambiwa ni za Mungiki, sijui nini. Mimi nililetewa barua kama Nehemia. Nehemia akijenga ukuta aliletewa ujumbe mara tatu. Ujumbe wa kwanza aliambiwa ukuta hautasimama. Nehemia akaambia wale walikuwa na wao, akawaambia utasimama. Kwa hiyo mundu oraga ngoro kero nduguthie na mbere. Na God told me to start like Nehemiah. Nehemiah, ukisoma kitabu cha Nehemiah, aliandikiwa hata open letter. Barua ikakuja ikiwa open letter ni ile unakuja haijawekwa kwa bahasha, haijasiriwa, akaletewa, akapewa. Akaambiwa ya kwamba kumekuwa huo ukuta mkubwa amesema, the office imesema usijenge huo ukuta. Jeremiah akasema I will never be intimidated. Wakaona Jeremiah hakusikia, kaendelea kujenga. Wakaenda extra mile, wakalete a closed, a sealed letter, an official letter. Pia the official, the confidential letter, Jeremiah hakuisikia. Unajua vile walifanya? Wakafanya kama kwa Danieli.
Wakasema na huyu mtu anapenda Mungu wake sana. Unajua Danieli alitafutiwa makosa akakosa. Wakasema makosa ya Danieli inaweza kuwa iko kwa nani? Kwa Mungu wake. Praise the name of the Lord. Mnajua mtu kuna wakati haufanyi dhambi unatafutiwa makosa kwa Mungu wako. Si ni kweli wapendwa? Kama mimi nimesaidia watu wengi wapate kazi wananigeuka. Au ninatafutia mtu kazi, kazi hiyo haendi inanigeuka, na nilikuwa mtu mzuri wa kusaidia watu. Natafutiwa tu hapo tu. Nehemia akiwa anajenga ukuta, nabii akakuja. Nabii alianza bali kutoa lugha. Hey! Akaraba, akashika, akalibakunta, akalibakunteria, akaraini, akalete zote, akakiunta, alikiunta. Akasema nimetumwa na Mungu nikwambie, don't stress yourself, stop what you are doing, usijenge ukuta, asema Bwana. Unajua kuna wakati unaletewa ujumbe fake. Hamjai letewa ujumbe fake? Hey! Hey! Bwana alinionyesha usiku vizuri na akanionyesha kwanza vile umevaa. Sijui kama kuna watu wanakuanga tabia hiyo, na Saidi anakuambia ujumbe ni kama kuna mtu amemshika hapa. Hey! Haya, okay. Nimetoka. Nehemia aliletewa huo ujumbe, akaangalia nabii. Soma kwenye kitabu cha Nehemia utaona. Akaangalia nabii, akamwambia nabii, mimi hata uniletee ujumbe, as long as Mungu wangu hajaniongelesha, you cannot stop what I'm doing. I know what I'm doing is right before the eyes of God. Kuna mambo unafanya ukiwa sawasawa na Mungu. Na mimi natangaza siku ya leo, mambo ambayo umekuwa umepitia leo, wacha niseme your situation, it is finished. Mimi na ikawa hivyo, natoa ushuhuda kwa sababu naenda kuombea watu. Mimi nimeletewa barua kutoka kwa Roya, tusimamishe, na mainjinia kanaletewa, nikaiangalia hiyo barua, akaniambia kuna barua imeletwa hapa nisimamishe. Maana nikapata uwanja, nikapeana 1 million deposit, hatuna barua, hatuna nini. Nikaletewa, mimi nikaletewa unabii. Kuna watu walikuwa wamenizunguka saa hiyo, watu wa Dono Mwale, saa hii mmekuja juzi juzi. Nikaletewa unabii kwa meza kubwa. Mnaelewa meza kubwa. Sasa ninaletewa hapo, naambiwa Roho anasema hivi na hivi na hivi. Na mimi naenda naambia Mungu, Nehemia, niliambiwa nitoe structure, sikuambiwa nipeleke watu wapi. Mimi nakutafutia hao watu 400 mahali nitapeleka, na nimepata. Mimi nilisimama na Psalms 24, mbingu na nchi ni mali ya Mungu na chochote kiko hapo. Mimi nilijenga ukuta, nikajenga kanisa, up to now hakuna bulldozer imewahi kuja, na tunaenda tukipanua, na haiwezi na itoke wapi jameni? No kuri ruthingo rwa Nehemia ni rwa momorwo. Ambia jirani yako hautauziwa uoga. Mwambie mimi sitauziwa uoga. Wewe sasa. I'll never. Mimi nataka tuseme leo tarehe 7, miaka 7 ya anniversary siku ya leo, ile anointing itashuka ni anointing ya perfection, because number 7 stand for perfection, my friends. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Number 7 stand for completeness. It is the number of spiritual completeness. You are going to be complete in Jesus' mighty name. Amen. Na mimi sisikiangi sauti za watu. As long as sauti ya Mungu iko sawa. Na kuna aina mbili za sauti zinaongeleshanga mtu. A noise and a voice. A noise and a voice. Hizo ni vitu mbili zinakuwa karibu na mtu. Noise ndio inashautingi sana. Voice inakuanga still small voice. Kasauti kelolo kembamba kana kuongeresha. Na niliambia watu wa Sabezi wale tulienda kwa yetu, tunaendanga na wao hawa na leaders. Mr. Mutungu nilienda Sabezi. Nikawaambia ka story CFF ya huko. Mimi nilienda Israel 2017. 2019. My wife alikuwa pregnant na karastiboni ketu. Hakupanda mlima, aliachwa pale kwa Jethro huko Sinai, Mount Sinai. Yeye aliachwa hapo akakaa. Mimi nikakazana na wanaume.
Na wadada tupande mlima, mimi sikuweza. Kuna mzee alikuwa rika yako alipanda, mimi sikuweza. Maana mimi nimezoea kudrive kwangu parking. Na nilikuwa ninaambiwa saa yote na my wife, nduthiage magũrũ we, magũrũ nĩmarĩkũrehera thĩna. Mwambia sasa nimeenda miguu miaka yangu yote natumia route 11. Ucoke oheo ngari ũtindage ũgĩthiĩ magũrũ. Hapana. Mimi niliaibika kwa sababu wakati Mount Sinai wale wataenda Israel, kwenda mlima Sinai mahali Musa alipokea 10 commandment ni 7 kilometers kupanda juu. 7 kupanda juu. Na wale wengine walienda teas, walienda jogging. Mimi sikuenda, nilisema niko na roho. Ndio ndio roho no ekunyambatia kirima, twambate twambate. I tell you. Wakati tulienda, mimi niliuliza wale tulikuwa na wao. Kumbe pale juu ndio Musa alipewa 10 commandment. Na kierere yangu tulikuwa watu kama 60 tunapanda mlima. Nilikuwa timu ya kwanza kuenda. Nikaenda, unajua mimi nilikuwa marathon kitambo nikiwa high school. Nikakuwa wa kwanza kupanda grupu ya kwanza. Kuna brother mmoja aliniangalia akanichekelea. Nikashindwa kwa nini amenichekelea, ni wa Central Church. Tukaenda. Ai. Baada ya kwenda masaa 1 hour, ngigwa ngirithi ya marure. Nikaanza kusikia huku kumi. Watu wakaanza mimi nilipitwa mpaka na shosho na guka walikuwa hapo. Maana nilikuwa ninaenda kama 2 minutes ninasimama. Kupanda mlima that is tulienda na kupanda mlima ilikuwa 3 hours plus 4 hours kupanda mlima peke yake. Ndakwira kwanza unaenda Mount Sinai unapandanga, unaenda masaa kama matatu bila kuona the peak ya 10 Commandment. Saa ile umemaliza masaa matatu ndio unaona, oh, pale ndio Musa alipewa. Na kutoka mahali umeionea sasa ni another 1 hour. Na hiyo ndio, na sasa ni ile steep imekaa hivi. Mimi nilienda nikakuta mahali, mnakumbuka mahali Elijah alikuwa. Elijah wakati alitorokea Jezebeli, alifika hapo, kuna mahali alifika, hakufika mlima Sinai juu, alitorokea Mount Sinai. Mahali Elijah alisikia still small voice. Mnakumbuka? Mahali Mungu alipita, moto ukapita, God was not in the fire. Earthquake ikapita, God was not in the earthquake. Wind ikapita, God was not in the wind. But there was a small, small voice, still small, kasauti kororo, and God was in that voice. Hapo ndio nilifika. Between Elijah mahali alikuwa amekaa asikie hiyo sauti na mahali Moses alikuwa ni about 400 500 meter. Kwanza unapanda hivi, mtu anapandanga hivi ukishika hivi kwa sababu ni steep. Afadhali mimi nilifika kwa Elijah, my wife alibaki kwa Jethro. Mimi nilimwacha kwa ndamutigire kwa Jethro, nilimwacha pale kwa burning bush. Mimi nilienda kwa still small, na hiyo ndio still small voice nimeleta siku ya leo. Tell your neighbor it is finished. Si leo imekuwa finished, hautakuwa single tena. Wangapi wanaamini hawatakuwa single tena wa dada wetu? Akeyeni. Gũkũ nĩ kuoronera mo. Because we are in anniversary and we want to make a declaration in Jesus' mighty name. Najua sometimes ni vizuri kukusanyika mahali kama hapa, maana haujui ni nani amebeba neno lako. Amen. Pastor Nicholas, unajua hujawahi enda. Ulijaribu kidogo kupanda upande wa Meru Mount Kenya. Mimi nilipanda nilifika kwa Elijah Mount Sinai. Ukubali still small voice itoke kwako. Amen. Na hiyo still small voice inanisaidia. Nilifika hapo nikasikia nitakufa. Na wapendwa niwaambieni ukweli. Nilisikia hewa imeisha. Unajua kuna joto kwa mlima. Ngaigua rugarĩ nĩ wathira, hakuna fan, hakuna mtu wa brother mmoja anaitwa Gatheru chairman wa Sacco, ndiye alinihurumia akapanda haraka na akakuja kuni first aid. Tukarudi na yeye. Alinitumia hiyo picha juzi. Maana hewa imeisha, siwezi kutembea tena, ni hii mambo ya parking na kwako na parking na church. Praise the name of the Lord. Lakini kuna kitu moja ilifanyika hapo. I vomited. Maana hewa imeisha na nika vomit. Nikafikiria kuna kakitu nilikuwa nimeenda ka deliverance kidogo. Kuna kakitu kalienda kaotoke kabisa.
Ndio nikikuja hapa niongee Kenya, Mungu anipee kibali. Na in fact kutoka nitoke Israel 2019, mambo yangu imeanza inaendanga na overspeeding anointing. Mnajua kuna tofauti ya speeding and overtaking. Overtaking and speeding anointing. No, kuna anointing ikishuka kwa mtu inaweza kuwa anointing inaitwa slow anointing, inaenda na pace anointing pole pole, na kuna anointing inaweza itwa speed anointing, na kuna the highest anointing ambayo is not speed anointing, ni overtaking. Sasa mimi naonanga overtaking, na leo ninatangaza overtaking kwenyu ikuje. Haleluya! Maana tuko mwaka wa 7 hapa, na kama nimepata nafasi ya kuja hapa na anointing yote. Friday nilikuwa nasema kwetu kanisani, on Sunday Friday kuna mama alitoa ushuhuda kwa madhabahu. Nataka usikie ushuhuda, very important. Na ukienda hata kwa YouTube na Facebook utampata. Second service anointing service. Kuna dada wa kwetu alikuwa hata si mshirika for 26 good years, hajawahi sikia harufu ya hata kitunguu. Harufu ilipotea akiwa na 2 years, akiambiwa na mama yake. Alikuwa anatuambia amezunguka makanisa, amepewa mafuta, amepewa maji takatifu, amepewa vitambaa, amepewa maleso, na msiende kupeangwa hizo. Mnasikia? Anointing yetu inatoka mbinguni kwa Roho Mtakatifu. Anointing yetu ni Roho Mtakatifu. Huyo dada wakati alikuja Friday moja 1 month ago, kwa sababu Friday ndiye alikuwa anatoa ushuhuda. Huyo dada alikuja na vile tu kama kawaida unaita watu wakuja waombee 1 2 3 wako na shida, akatokea. Dada akasema hajawahi nusa chochote. Ai, jambo hilo nataka kulitangaza hapa, kama Mungu alifanya hivyo leo hii, the presence of the Lord is here, na kuna mtu atafanyiwa kitu ambacho si cha kawaida. Ni nani yuko tayari kupokea muujiza siku ya leo? Amen. Na nikiongea hivyo tuwe connected in the spirit. Na nikiongea hivyo mpate overtaking. Mnataka overtaking anointing? Yani overtaking anointing. Ukitaka kufanya kitu kinakutangulia. Si ufuatwe, si mupelekane, kinakuovertake. May the Lord release overtaking anointing here. Na nimetangaza siku ya leo. Kuna mtu ako hapa, kunaitwa Mariru. Na tumesikia tumeambiwa aliruke. Na atalirokea Amerika. Mnaona saa hii tuko kwa Facebook Live. Facebook Live. Inawezekana saa hii ninaongea kuna watu wananisikiza. Unajua wananisikizanga wakiwa wengi. Na kuna mtu nitakuta maybe message kwa inbox, maana namba yangu iko hapo, nitafutie mke. But let us speak the truth. Maana sikia, alienda Amerika ako na 20 years na hana mtu wa kuoa huko. Na Kenya aliacha walitoka akiwa mdogo. Atajuaje msichana ambaye ni mzuri? Atatoka kanisani. Na atajuaje kanisa ambayo iko genuine? Atatusikia tukiongea kwa mitandao. Aniandikia hapo aniambie, "Pastor, can I get a wife in your church?" Na mimi nimuulize conditions, akoaje akiwa na mtoto hana 1 2 3. Mwingine aniambie amefiwa na mke wake. Si wanafiwa tu na ni mtu mkubwa, ni mhubiri. Aseme ati ucio ni wa huko. Ni vizuri kupossess mapema, eh? Si ndio? Ambia jirani yako it is finished. Unajua kuna aibu ndogo ndogo na aibu kubwa zinaondolewa. Na hiyo ndio itafanyika siku ya leo. Asemi anataka mke na anataka 1 2 3. Nitamwambia hakuna. Nitamwambia twende fasting. Oh. Na ndio naambiaga hawa watu wakarage karibu na sisi na mke wangu. Ndio tunajua condition zenyu. Tukijua msimamo wenu wa wokovu ni hivyo, maana tunaonekana kila mahali. Amen. Labda kuna pilot ako kwa ndege ndiye anaenda, alafu anataka mtu. So mimi nasema hivi, it is finished. I'm carrying a still small voice. And the still small voice ya Elijah itafanya moto ushuke kutoka mbinguni. Ndio itasimamisha mvua, ndio italete mvua, because this is the day. Amen.
Unajua mama alifanya namna gani? Wao walikuwa anointing service wanajua. Mimi nilimwambia mama leo na hakuna formula. Unajua hakuna kuchapa makofi, kwambia mtu fanya hivi, jogu, inuka, fanya hivi, fanya miko. Yesu akiponya is just 1 second. It's less than a minute. Because when God is saying it is finished, hachukuangi miaka, hachukuangi hours, hachukuangi minutes, anachukuanga seconds. For God to perform a miracle in your life is just a second. Sema it is finished. Huyo dada niliitisha tu marashi hapo, spray. Nikaisha dada mmoja katikati yetu. Nani yako na spray hapo? Nilete, mkalete. Najua sasa kanisani nikiombea watu Friday na wabianga nusa, unasikia kitu Unasikia Nikamweka vidole nikasema, baba, sasa mimi mapua mimi naifungua, haijawahi nusa chochote. Mtumia araruga nginya gitu ngime alikuwa anatuambia ugali na ugua, watoto ndio wanamwambiaga ugali na ugua. Najua ni mama akona 33 years na ilipotea akiwa na 2 years. Hiyo ni 26 years. Mama nikamwambia sasa, nikamuombea, nikamunusa. Akasema hasikii kitu. Nikamuombea. Unajua ni vizuri hata ukiombea mtu pastor, uone muujiza hautendeki, ameanguka hapo, usichoke, itisha mara ya pili. Touch again. Sema inua. Mpaka mara saba. Mtu akikaa kina amani. Mtu kwani si Naamani alipona na mara ya saba? Na si tuko na ya saba? Labda ni Kinaman style. Na mnajua hivi mambo inafanyika saa hii, hii anointing Mungu amenipatia. Mimi nilikuwa ninajaribu kuexercise nikiwa kashie, nikiwa kijana. Maana nilikuwa naomba na fast. Siku moja nilijaribu kuinua kiwete. Mimi nimeenda Mashakaya pale kwa Jakai, pale kwa Power. Nikiwa hapo kwa Power, wao wanajua Power ni Gachie, pande ya Gachie Kiambu. Nimeenda maombolezo usiku, nimeona mtu ako na chu. Mimi nilikuwa nimefast siku 21. Sasa nikaonyeshwa nitainua viwete, nitaombea watu. Ai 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 ai. Unajua mtu akiwa kwenye fasting uko na anointing ya hali ya juu. With God all things are, say it is finished. Nani siku ya leo anapokea anointing ya kusema it is cancelled? Hiyo ninaongea ni John chapter 19 verses 30. Jesus said, wacha nisome hiyo. Mimi kiwete changu nikakienda, nikafanya Naaman style. Wakati nilipewa niongee, nikasema Yesu ambaye tunaabudu ana uwezo wa kuinua hata viwete. Kaambia mzee kuja hapa. Kakuja na mkwajo wake, alikuwa na chuma moja, akakuja, nikamwambia mzee, leta hii chuma kwenda mpaka huko rudi. Kaenda, nimeshika tu mguu ya chuma hiyo, kwenda mara ya pili rudi, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya saba. Watu wameniangalia hivi na niko maombolezo. Unajua watu wengi hawajaokoka. Nikamuuliza mzee, unasikiaje baba? Unajua sasa unamuita na lugha ya heshima. Unasikiaje baba, umepona? Akanitoanisha mbele ya watu. Akaniambia, sasa unajua nikikuja hapa mguu mmoja ndio ilikuwa na shida, ndio na chuma. Saa hii hata ingine imeshindwa kutembea. Najua vile niliambia watu, mtu unajua kuna mbinu nyingi za kujitoa mahali. Nikawaambia wakati Yesu alikuwa anatenda miujiza, alikuwa anaambia mtu imani yako ndio imekuponya. Huyu mzee hana imani. Na nikamaliza. Lakini wakati nilienda kwa nyumba nikauliza Mungu, ni nini kumefanyika nikaibika mbele ya watu? Akaniambia nilikuwa ninatumia the power of fasting instead of his power. Mimi nilikuwa ninatumia nguvu za kujifunga, maana ukijifunga unakuwa na nguvu nyingi. Kumbe si kutumia nguvu za Kristo. I wanted to prove God that the way I have sought him, vile nimemtafuta ndio nitatumika sana kwake. Saa hii miujiza ambayo inatendeka kwetu kanisani, ninaendanga ninakula. My wife ako shahidi. Maana Yesu alisema ukienda kwa, aliambia wanafunzi wake, muende kila nyumba ya Muisraeli na chochote kitawekelewa kwa meza kuleni. Baada ya kushiba, heal the sick.
Na hii tabia kwenda crusade, maana ni wewe guest speaker, ati hautakula siku tatu, utakaukiwa jameni. Abo guthe ngima. Fasting na kuria mbere, uthie crusade urite. Miujiza itatendeka. Wangapi tuko pamoja wananielewa? Nasema mama nimemwambia tu. Imagine nika hiyo spray nikamwekea. Nikamwambia inanuka. Alinukia nukia vitu hapo. Ni vile sikuwa Friday hiyo. Mimi siswetingi. Kama ningekuwa nimesweat, ningefanya hivi nimwambie nukie. Lakini mimi huwa sisweat. Maana ningemuuliza kama anasikia hiyo harufu. Lakini ukweli ni kwamba yeye alienda baada ya kupona. Hatujui, mimi natafuta mama aliendanga wapi. Sasa Friday ndio naambiwa na pastor wangu mmoja hapa, yule mama wa kunusa yuko. Ndio ndiko na ameniambia. Nikamwambia fanya hivi, ni Friday. Sasa King'ori. Nikamwambia, niambiwa na deacon pale. Nikamwambia enda umwambie. Alikuja akaniambia mama yule alipona mapua. Smero yuko leo. Sasa unajua hatujaijua kama ilirudi. Nikamwambia enda ambia Pastor King'ori aende amuulize mama. No uranungira. Akaenda akamuuliza akamwambia nilipona. Wakati niambia hivyo ni haraka haraka, mama oka. Akakuja nikamwambia how are you, tusalimie. Nasikianga uoga kusimama mbele ya watu, ninakujanga 1 2 3. Mama akatoa ushuhuda, na alitoa ushuhuda Friday, akasema mimi kwa nilipona nikarudi mpaka Mbagathi level 5 hospital. Nikaenda kwa yule daktari, siku moja alinipima akaniambia sitawahi nusa na hiyo kitu haitatoka nikae hivyo milele. Nilirudi kwake kumwambia daktari, ninanusa kila kitu. Daktari akamwambia ni uongo. Daktari alimpima na zile torch kumulika huku ndani ndio aone zile vitu zilikuwa zimeblock kama ziko. Akamwambia God, hakuna hata kimoja. Sasa shida iko hapa, ziliendanga wapi? Hazikumwagika. Miujiza wakiombewa hakuzimeza. Tonda muririe nginya atirire kana kumeria urameririe. Maana Mungu akikuponya, when the Lord assigned, akikuassign, akuandikia it is finished, it is finished. Praise the name of the Lord. It is finished. Hauhitaji mambo mengi. It is just a matter of second. Na hiyo ndio anointing nataka kutangaza siku ya leo. Tuko kwenye siku ya kushukuru Mungu, lakini Thanksgiving ya leo tutamwambia Mungu it is finished katika maisha ya watu wengi hapa. As we celebrate the seventh year, the spiritual completeness. Hallelujah. Wangapi tunaelewana wapendwa? Nani anatendea siku ya leo? Hebu tushangilie nisikie kama niko peke yangu. Amen. And you know why? It is finished. It is the final word of Jesus Christ on the cross. Yesu aliongea maneno saba msalabani. Wakati Yesu aliwekwa msalabani, aliongea mara saba. 7 things of Jesus on the cross. Na ya mwisho alisema it is finished. John 19 verses 30. Akainamisha kichwa chake and he died. Aliongea akasema Eloi Eloi, akasema Baba forgiveness, aliongea yote, lakini ndio afunike maneno yake yote sita msalabani, ndio a perfect the final word ya Yesu duniani pale msalabani alifunika na kusema it is finished. Unajua alikuwa anasema nini? I have performed miracles. I have taught your people. Nimewafundisha wamesadiki. Nimetenda miujiza ya kuinua viwete. Nimefungua visiwi, vipofu wameona, bubu wameongea, watu wamefufuka, matendo makubwa yametendeka. Ukisoma kitabu cha John inasema kama Yesu angeandikwa matendo alifanya duniani haingetoshea, sorry, katika vitabu vya dunia hii. Nimeisoma church history. Yesu wakati alikuwa mdogo, ukienda Nazareth, huko Yesu alizaliwa. Yesu alikuwa anapeleka mofara kama wengine. Kama sina Pastor Ben ametoka Nakuru, mimi nimetoka Laikipia. Huyu murona haha huyu. Muthuri ũyũ waku reke ngwĩre akorwo ndarĩ akwĩra.
Alikuwa anakata tairi ya lori au ya pickup. Anakata kale kampira katikati kamgara. Unaona? Anafuga ile kaba ya gunia, urigi wa gunia, anafugilia kamuti. Ukimkuta huko alikuwa anapeleka kamgara hivi. Alafu anakapeleka juu, anakapeleka hivi ka style. Ni daria ma. Niwekile uguo. Si tulipitia hapo wapendwa? Yesu alikuwa anafanya hivi. Ukienda Nazareth utakuta Yesu anajulikana historia yake tu vituko. Hata ukienda utaenda ile the Local Church. Kanisa kadogo hata kuliko hii. Kale Yesu alienda akasoma andiko. Kadogo, hata nilienda nikasimama hapo. Ili alisoma Isaia 61. Yesu alikuwa anakaa maisha kama yetu. Yesu alikuwa anasaidia baba yake, alikuwa carpenter Joseph. Na historia inasema ati wakati, unajua mafundi ni mafundi, lakini wa hapa CFF ya hapa na Donholm na Jiro na Tashia na CFF zingine ziko hapa ya hapa Shoka na makanisa zingine. Mafundi wale wako kanisani, members wa kwetu wameokoka. Mafundi maitũ ni mahonoku othe. Kila fundi yako hapa, wa nguo, wa bao, wa radio, wa TV, wa saa, wameokoka na wa simu. Lakini wa pale kwenyu hajaokoka. Kama kuna watu wanatakaga divine touch na mafundi. Nĩ ma. Aya, nimeongea ukweli Maritha. Hata kuna huyu Pastor Mreithi huyu wa Safina Glory. Nilijua nisimamia harusi yake, mke wake ni wa kwetu. Mimi koti ilishonwa hapo nikisimama hapo. Ndio ishikanishwe nikiwa hapo. Mafundi. Sasa hawakuanza hapo. Inasemekana Joseph, si unaonaga Joseph hajatajwa tena? Yusufu ndiye aliyeitwa rĩngĩ. Yusufu alitajwa wakati Yesu kalikuwa kadogo. Aliendaga wapi? Yusufu inasemekana alikuwa watu wakikuja kuchukua meza au sturu. Yusufu hajatengeneza maana ako na kazi nyingi. Ati kwa sababu Yesu akiwa kijana ni kawaida tu ya mtoto kusaidia baba yake kazi hapo, maana Yesu hakuna mahali tulisikia alienda ECD, alienda primary, hakuna mahali tunasikia alienda shule. Kuna mahali alienda? Labda alisoma lakini hapana. Sasa akiwa hapo ati mtu akikujia meza na Yesu ako hapo. Joseph anaanza kugomba, huyo mtu anaanza kugombanisha baba ya Yesu Joseph. Ati Joseph, Yesu hakuwa na mambo mingi kwa sababu Yesu ni mpenda amani, but because he was God. Amen. Ni vile tu alikuwa na mwili tu, spirit ilikuwa ya Mungu. Ati alikuwa anashika mbao, anaivuruta kama chapati, anaivuruta, anavuruta hapo na anaweka miguu na anapea huyo. Here. Kama ni kitanda anafanya nini? Anafanya hivyo. Maana andiko linasema kwenye kitabu cha John, mambo ambayo Yesu alifanya hapa duniani hakuna kitabu chochote kinaweza toshea mambo kama hayo. Mmeisoma hapo? Mmeisoma? Wangapi hawajawahi sikia hiyo? Iko, enda utafute John, utaona hakuna kitabu kinaweza toshea miujiza ambayo Yesu alitenda hapa duniani. Kwa hivyo baadhi ya hizo ni hiyo. Ni kutengenezea meza, anavuruta, ukikuja kama ni sturu mnakosana, anavuruta tu, anavuruta, hakuna kupigilia msumari, ni kushika msumari inaingia, inaingia na kushikanishia na kuambia. Matendo akaanza kutenda ambayo ni ajabu. Oh, glory to God. Lakini kwa yote, miujiza yote, akafunika na neno la mwisho msalabani, akasema it is. It is finish. Ni kusema akaponya magonjwa, akatenda muujiza. Leo kuna kifuniko kimekuja juu yenyu ambacho kinasema it is. Ile aibu uko nayo, kila mtu ako hapa, jile jambo unalipitia. Kama una aibu ndogo ndogo, kama hauna sura ya kupendeka, kama uko na rejection, kama financially you are not stable, I have a still small voice inasema it is. We are now in number 7. It is. Tumbo yako haitafungwa milele. Aibu zako, kama umejaribu biashara, kama kuna kitu unaonewa, maana najua kuna watu wako na uchungu. Usione watu wao wako na mavazi wako vizuri, ni mavazi imefunika, uko ndani mtu anaoza, unapitia mauchungu. Leo nimetumwa na tukaonana. It is finished.
Thanksgiving ya miaka 7, but umeandikiwa it is finished. Mimi sikuaibika, niliaibika tu, lakini ndani yangu nilijijaza. Kiwete nikaombea. Na sio huyo tu. Unajua ni vizuri kujaribu mambo mengine wapendwa. Mimi huwa nasema niliombea mpaka kipofu. Pale High Ridge. Mahali my mom in love alikuwa anakaa. My mama in love ameniita niende nimtembelee. Mimi nimetoka na unajua kijana akiwa na nguvu nyingi. Ni kweli mundu yuro yone hinya wa Ngai ukaigua urate ni hinya ũrathiĩ. Unasikia ni nguvu inatembea. Mtu alikuja akaniambia saidia, saidia baba. Unajua na walikuwa saidia, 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 saidia. Mimi nilienda nikamwambia, unajua sasa haoni, ni kipofu. Nikamwambia mimi fedha na dhahabu sina. Hii si Afro Cinema nawapea. Mimi fedha na dhahabu sina. Najua nina quote Bible. Kile niko nacho nitakupatia. We. Katika jina la Yesu. Na ni vibaya kutumia andiko la mtu kwenye Bible na hujalisoma vizuri. Na kile niko nacho nitakupatia kwa jina la Yesu. Pata kuona. Nikafanya hivi. Unaona? Kaniambia bado. Nikaona andiko lingine linasema kuna wakati Yesu aligusa mtu akaona watu wakitembea kama miti. Nikishiria noko ni miti. Nikamtouch mara ya pili, the second touch. Nikasema in Jesus mighty name honor. Kaniambia, nikamwambia, akaniambia sioni. Nikamkaribia nikamwambia, angalia shetani, nimekwambia noise and voice. Noise and voice, kelele ya shetani kaniongelesha. Nikamuuliza, umeaiombewa? Huyo mtu, huyo kipofu akaniambia, Najua sasa mimi nilikuwa brother, nilikuwa gashie, nilikuwa tu CFF lakini brother. Huyo mtu akaniambia nimeiombewa na Moiro Uhuru Park. Nimeiombewa na Apostle James Ng'ang'a. Nimeiombewa na Teresia Wairimu. Nimeiombewa na Benny Hinn wakati alikuja Kenya. Hata Bon K Uhuru Park nimeiombewa. Aha. Sasa nikiwa hapo sauti ikaniambia Muiru akiremwo, Ng'ang'a remo, Bonke akashindwa, Benny Hinn akashindwa. Nikasikia sauti inaniambia nigaragaria kama wewe utaweza. Nikaingia kwa mfuko nikampea 20 bob nilikuwa nayo. Na ni uongo. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3, Petro na Yohana wakiingia kwenye hekalu, kiwete kilikuwa kimekaa kwenye Beautiful Gate. Ni kweli? Kiwete kilisema, wakati alimkazia, aliangalia akaomba akina Petro, Petro alisema tukazie. Ukisoma inasema, acha niwasomee hilo neno msikie. Today it is finished. Kuna mtu anatoka single leo. Nani anatoka single leo? Amen. Ni akili wewe. Nani anaenda self contained? Sema it is finished. Hii mambo ya kupangaga maji kwa choo moja na hii tabia tunajua tumepitia hapo. Hii ya kuweka maji ndio yako ishike moto, maana unajua unapika na stove. Alafu asubuhi kila mtu anakivua nguo, mama ako na maji. Tukarai tunaweka karibu na bathroom hapo nje ndio maji iwe warm. Alafu plot ingine mnatumia choo na jirani yako mume wake ni mlevi. Sasa yeye akikuja usiku anaendaga kupupu bafu. Niwe wathiĩ bafu rĩ ũgacemania na kamũndũ gakuhĩ rĩu ũkarigagwo atĩrĩrĩ, hii plot nitahama au sitahama? Yaani unasikia kabisa hapana, sitaki kukaa. Ni vile hauna uwezo. Mimi nimetumwa leo nikutoe kwa hiyo plot. Kuna mtu anatoka kwa hiyo plot. Sema it is finished. Hiyo aibu it is. Kuwekewa maji hapo kwa bafu, kuwekewa vitu it is. Kusukumiwa nguo zako kwa kamba kwa kona it is. Kumwagiwa maugari kwa mlango it is. Basi Petro, Acts chapter 3 verse 2 inasema, na mtu mmoja alikuwa kiwete. In verse 1 inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na saa 9 it is a prophetic hour. Kulikuwa saa 9. Wacha niwaambie wapendwa, Saa 9 ya usiku na ya mchana inakuanga a prophetic hour. Wale wanaamkanga kuomba saa 9 ya usiku, maana hapa najua kuna prayer center. Wale wanaamkanga kuomba saa 9 ya usiku, mimi ningetaka uchange kidogo. Masaa mazuri ya kuomba si saa 9, ni saa 8 au saa 5 ya usiku. That's the best hour. Sikusema usiombe hiyo, but the best, the most effective hour ya maombi ni saa 8 ya usiku. Maana saa 9 huwa a prophetic hour. Is a prophetic hour. Is an opening hour. Is an open hour. Nasema hivyo kwa sababu it's a heaven open hour. Milango ya mbinguni inafunguliwangwa saa 9. Ndio heaven activities hufanya. Sisemi Mungu atembeangi saa hizi zingine, lakini saa 9 ndio heavenly activities hufanyika. Ndio malaika huwa wanaachiliwa wakuja wa visit wanadamu, kwa wale ambao they are God fearing people. Sasa ukikutwa ukiomba kwa sitting room saa 9 na ndio malaika walikuwa wanakuja na hawezi kujionyesha, na natakanga ukiwa umelala. Maandiko imesema ukiwa kwenye deep sleep ndio anakuja nafungua masikio yako. Wacha saa 9. Yule aliomba saa 8 akalala saa 9, ako na high chance ya angels visitation kuliko wewe uliamka saa 9 kwenda kuomba masaa hiyo. Maana wakati shughuli za mbinguni zinafanyika saa hiyo ndio wewe umelala. Saa hiyo ndio wewe unaomba. Malaika wameshuka, wako dispatch, wanatembea kila mahali kwa wale wanamcha Mungu, God fearing, lakini wewe saa hiyo ndio unaomba. Uko sitting, ndio unarabashika na unarabayanda. Unaomba. Malaika amekuja bedroom, anakuta huyu ako kwenye shughuli za kumtafuta Mungu. Na sisi tulikuwa kwenye shughuli za kumtafuta. Sasa malaika hamwezi tafutana. Atarudi na failo yako. Nasikia mtu akisema hapo, hey, na naona amenya kaundu. Si umejua kitu siku ya leo? Haya. So saa 9, twende verse 2. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku. Verse 3, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Aliomba apewe nini? Na Petro akimkazia macho, verses 4, pamoja na Yohana akasema tutazame sisi. That is plural. That is plural. Tuta, tuta, tuta. Yohana na Petro wako hapa, kiwete amewaangalia, anawaomba. Petro anasema tutazame. Hiyo ni verse 4. Verse 5. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Verse 6. Lakini Petro akasema, hakusema si, si. Alisema mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Sikia wapendwa, hakujua kama Yohana alikuwa amebeba money, extra money au offering. Kwa hivyo hakuongea kwa niaba ya John, lakini kwa kutazamwa alisema tutazame. Lakini kwa kuaddress alisema mimi sina kitu, kile niko nacho mimi nikiwa Petro. Kwa hivyo wale wanasemaga kanisani usiende bila sadaka, ukuja kanisani bila siku ile utapata, ni uongo. Wewe kuja kanisani kama hauna sadaka. Mungu angalia kama uko na sadaka au hauna, lakini vizuri kuwa na sadaka kanisani. Sawa sawa. Petro hakuwa. Petro akapea, akamwainua kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, sikia. Mimi shida yangu ilikuwa hapa. Niĩ ndarĩ na tigiti na ndarĩ na mbeca cia chips. Na ninaenda kuambia kiwete kipofu kile, na ndio nasema ukikoti maandiko unajua fedha na dhahabu sina, lakini si hapo roho mimi nimedanganya, ni amenya arora na kagana. Kwa hivyo hiyo mara moja anajua ni kudanga. Mungu wa Elijah ninakuomba, God of Elijah. Na mutikahoe Ngai wa Elijah ni mwaigua utamete Elijah ũrĩa okire. Baba Mungu, Mungu wa Elijah ninakuita, shuka, shuka. Na unasema shuka moto, shuka moto, ramba, ramba shida, ramba, ramba ndeni, moto, ramba, ramba, ramba. Mungu wa Elijah, Mungu wa Elijah, God of Elijah, God of fire. Uretia mwaki. Na Elijah alikuwa amepiga, soma historia. Elijah alikuwa amepiga magoti mahali, akaomba, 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 nyasi ikamea juu yake, akaenda kusema hakutanyesha miaka 3.5.
Na akasema until mjue Mungu wa Israeli, kuna Mungu wa Israeli, kuna Mungu wa kweli. Brother ametoka fasting kwenda kusimamisha mvua. Na akasema Mungu atakayejibu kwa moto. Na arathi gwitia mwaki. Na guthia tutheri twiri. Umegonga sahani mbili ya ugali mpaka ukisema God of Elijah, fire, fire, ramba. Ukisema tu ramba mashida, ukaigua mwena ngima ya thama haha. Ugali na hama hapo unasikia guru. Siku moja utaenda kuomba malaika akwambia, na ushughulikie tumbo yako kwanza. Sema it is finished. Aibu zenyu zote zitolewe siku ya leo. I want us to tell God thank you. So number 7 is the number of spiritual completeness. And the final thing of Jesus on the cross, alisema it is finished. Mnakumbuka damu ya Yesu mara yake alitoa damu na njia saba. Yesu alished damu na njia saba. And the seventh time ya Yesu kutoa damu ni hapa kwa ubavu. Na kanisa likazaliwa. Mnakumbuka Yesu alidungwa kuna mkuki hapa akiwa msalabani, pakatoka maji na damu. Maji is life, blood is life. Na hapo ndio kanisa lilizaliwa. The seventh, the church was born. The church was born with the seventh covenant. Agano ya saba ya damu ya Yesu, kanisa. Sikia, wakati Adam na Eve walilala chini, So Adam alilala chini, Mungu akatoa ubavu, akatoa mwanamke, akatoa mwanamke kutoka kwa Adam. Wakati Adam aliamka kwenye usingizi, aliona mtu anakaa kama yeye, akamwangalia akasema, woman, Mwangi, woman, woman. Woman means from. The word W-O means from. Wo means from man. When Jesus alidungwa na mkuki, damu ikatoka hapa. Ni ubavu hapa Adam, the second Adam, akawekwa a wound, kidonda, maji na damu ikatoka, life ikatoka, kanisa likazaliwa, likaitwa church. Hello. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo kuna kitu kinazaliwa kwenye maisha ya mtu mmoja. Because the seventh shedding of the blood of Jesus, the church was born. And the life, the church ikawa life, ikawekewa covenant. Na ni kweli. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani kama tuko pamoja. Nienda kuomba. Tusimame kidogo mbele za Kristo. Tumemaliza. Saa 12 ndio inasimama. Nani ameshika kitu siku ya leo? Kuna mambo yako ina finish. Number 7 is the number of perfection. Ukiangalia number 7 kwenye Bible imetajwa sana. Jambo la kushangaza, number 7 imetajwa 735 times in the Bible. Mara 735 from Genesis to Revelation. Na kitabu cha Ufunuo peke yake number 7 imetajwa mara 54. How serious is this? 754 times in the book of Revelation. Hiyo ni kusema katika Ufunuo ambao tuko ndani yake tunastahili kuwa perfect or perfected. Na mimi natangaza siku ya leo kuna mambo ya mtu inafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Kama Naaman alipona na siku mara 7, Jericho ilipona na mara ngapi? Jericho ilipona na mara ngapi? Ilianguka na mara ngapi? Wapendwa, Jericho ilianguka na mara ngapi? Niinulieni mkono. 7. Mumeanguka. Sio 14. Jericho ilianguka baada ya mara 13. Ate ai? Tuhesabu. Mungu aliambia Moses, Joshua, God told Joshua, mzunguke mara every day once. Mara moja moja, every day once. Lakini siku ya saba mzunguke mara 7. Tuhesabu. Walizunguka mara moja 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 kwa siku Siku ngapi? Siku ya saba wakazunguka mara ngapi? Kwa hivyo ni 7 plus 7 plus 6 is bas. Aya, God bless you so much. Mimi nataka uinue mikono yako mbele za Kristo alafu tutaendelea. Maana kuna kitu Bwana atatenda. Kuna mtu mmoja amekuja siku ya leo na mizigo yako uliacha umepanga kwa nyumba kwa sababu unataka kuhama ile nyumba huko. Maisha imekukalia, you want to quit. Kuja mahali hapa. Wewe ndiye mtu wa kwanza kuondolewa aibu. Au wengine ni kuomba wanaomba. Huyo Kristo Yesu. Tuweke chini kidogo. Nataka tufanye hivi before tutoe. Katika Kristo Yesu, it is finished. Ndeni it is finished. Aibu is finished. Rejection is finished. Sickness is finished. Jobless, lack of job, it is finished. Baba, ninakushukuru tukiwa tumeinua mikono yako. Kuanzia siku ya leo, chochote ambacho mtoto wako alikuwa anapitia, leo nimekuja kuconfirm it is finished. Yote yamekwisha. Jambo ambalo limekuwa aking'ang'ana kwenye maisha yake, leo hii I carry a small voice, still voice. Kwaya yetu kuna kitu Bwana anafanya hapo. Kwaya hapa tuko leo mmenileta. Kuna mkwaya unaondolewa aibu tu. Kwaya inueni mikono tu, anointing ishuke juu yenu. Kwaya oye. Nguvu za Mungu ziko juu yenu. Watu wa hapa, watumishi wa Mungu na wageni. It is finished in Jesus mighty name. Na Yesu ninakushukuru kwa sababu neno lako la mwisho msalabani ulisema yote yamekwisha. Kusema umeperform miracles, umeteach people the word, yani dunia mzima uliweza kuweka msingi wa neno na ukasema yote yamekwisha. Kumbe wakati ulisema yamekwisha, aibu imekwisha. Wakati ulisema imekwisha, ulisema magonjwa ilikwisha. Ukatupea nguvu na mamlaka, you gave us power and authority. Na sahii ninatangaza yote yamekwisha. Kuna mtu amepona HIV, mwingine amepona H. pylori, mwingine amepona ulcers, mwingine kifua chake. Kuna mtu kifua chake kinawaka moto sasa, because it is finished. Ha. Naona moto umeingia kwa your chest. Kila aina ya magonjwa imekauka siku ya leo. Magonjwa ya joint imekauka. Magonjwa ya figo imepona. Umesema imeisha hata magonjwa ya sukari. Umesema imeisha hata magonjwa ya BP. Hata magonjwa ambayo ni magonjwa ya siri yote umeiondoa kwenye damu ya mtu. Umeponya mtoto wako siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wale financially wako chini. Wale ambao wanataka finances siku ya leo, wanataka muujiza, wainue mikono. Baba, ninatangaza financial breakthrough kwa hao wote. Leo nimekuja kuconfirm number 7 is the number of completeness. And the final word of Jesus Christ on the cross, your word was it is finished. And now I declare in the name of Jesus Christ, nikiwa nimesimama kwenye hilo neno ya kwamba yote yamekwisha. Madeni haya yamekwisha. Aibu ya pesa imekwisha. Ekonomi yako imeshukia watoto hawa. Wale mikono yao ilikuwa inashika inatawanya, kuanzia leo haitatawanya. Woo! It is finished. Haya, kuna watu watapata kazi hapa. Ukiwa umeinua mikono hivyo, kuna mtu anataka loan imefunguliwa. Kuna mtu alinyang'anywa pesa zake zinarudi. Haya, sikia tu sauti ya Bwana vile inasema. Kuna mtu ambaye ametengwa, lakini hiyo aibu imekuondokea. Ndani yako imelipwa. Ulikuwa umebadilisha hata njia, aibu zako zote zimetolewa. Ninatangaza wale wamefungwa na mapepo hapo wamefunguliwa.
Church, Mungu awabariki sana. Kuna mtu hajaokoka aokoke akuja hapa. Kwa sababu hatukuwa revival, tulikuwa tumekuja Thanksgiving. Naomba katika Kristo Yesu. Oh, tunaweza kukaa dakika moja. Tunaweza kukaa. Watoto hawa wanapanuka. Amen. Ukiwa umekaa, onyesha mkono wako pande hii. Onyesha mkono pande hii. Shika watu wana huku, shika mzee, shika mama, umshike kabisa. Umeshika? Umeshika mwanarika na mtoto. Hebu wavurute vizuri, wavurute kwa nguvu za Kristo, wavurute, wavurute, vuruta, vuruta. Ushi, lete, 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 wekelea kwa kiti, wekelea kwa kiti. Twende pande hii. Simameni, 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 mutirugame. Turahe andu, turahe andu guku. Haya, tunafanya inaitwa tunafanya this is prophetic declaration. Shika watu wana huku, nyosha mkono. Kamata mwanaume, kamata mwanamke, kamata mwanarika na watoto wao, wavurute vizuri kwa imani, walete, walete CFF, walete, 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 wawekelee kwa kiti. Twende pande hii. Haya, sukuma pande hii, lete. Umekamata. Lete the husband, umeshika husband, wife, youth, watoto, wavurute polepole, walete, wavukishe kwa hiyo barabara. Ni maruga bara? Ni maruga. Ni no maigirie kanitha-inĩ. Waweke, wawekelee kwa kiti. Twende pande hii mpaka kwa reli. Kamata pande hii. Umekamata? Umekamata vizuri? Muthuri ucio nĩmũnyitĩte wega. Mama, umeshika vizuri? Umeshika mwanarika vizuri? Umeshika huyo msichana vizuri? Na umeshika mtoto pale kwa kona. Tunawalete. Leta, walete, walete. Marehe. Na usiweke chini. Ukiweka chini utamaliza kwa barabara. Lete, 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 lete. Tuwekele, tuwekele kwa kiti. Ekelea mama, ekelea baba, ekelea mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mbele za Kristo sasa. Baba, ninakushukuru kwa sababu hao wote tumeleta hawawezi toshea hapa. Kwa hivyo ni kusema mahali hapa patapanuka. Na nimetangaza you enlarge the territory here. Lord, you are perfecter, the author and the finisher of our faith. You are the perfecter of our faith. And through the perfection of this faith, tumetangaza kwa jina la Yesu. Number 7 is the number of perfection and spiritual completeness. Nimebaba tumecomplete siku ya leo. That mchanga wa area hii utajua CFF iko eneo haya. Na kwa Pastor Agnes na mume wake, kanisa limepanuka. Wataenlarge territory hii kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. And we make a declaration, this church will never be the same again. In Jesus Christ's mighty name. Na tuseme amen. Haya, turudi chini.
Milele, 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 milele. Kwa hivyo situpigie Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu ya ushindi huu. Hii ni kazi ya Mungu kufika mahali hapa, kwa hakika ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao huwa wanaaminiwa madhabahu huwa pia wamelipa gharama. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kazi yote ukiona imefika mahali kama hapa, kwa hakika ni mkono wa Bwana na pia watumishi wa Bwana kukubali kupitia moto, tengenezwa na nini na nini na nini. Si unajua? Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitaelezea, but hii kesi nasikia kwamba wamehama mara 12. Si rahisi. Ni mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunasherehekea pamoja na watumishi wa Bwana, na ninajua kwamba mtaenda mbali watumishi wa Bwana. Mtaenda mbali kwa sababu Mungu yu pamoja na nyinyi. Kwa hivyo hii kazi ndio ifike mahali imefika. Hii kazi ndio tu celebrate miaka 7. Ni kwa sababu hawa watumishi wa Bwana kuna watu ambao Mungu aliwapatia wakashikana na wakawa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Na ukijaribu kuingia hapa mpaka hauwezi ukaingia. Na utaruhusu waachane hii mikono. Bwana asifiwe. Wakiachana hivyo unaweza kupitia hapa na uwatenganishe. But as long as wameshikana pamoja, Lazima kazi ya Mungu iende mbali. Bwana asifiwe. Viongozi mnaweza kuketi. And verse 13. Now our God, we give you thanks for this far you have taken us. Bwana asifiwe. Wanamshukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu, na kwa hakika ni mkono wa Bwana. Kama si Mungu kuwa kwa upande wao, hawangefika mahali ambapo wamefika. Na kwa hivyo ninataka wakati wanapokata hii keki, tutacelebrate pamoja. Wamama ambao mko mahali hapa, mtapiga shangwe mbele za Bwana. Kanisani hatunaga duru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tutapiga shangwe mbele za Bwana kwa sababu ya ushindi wake. Mahali kuna shangwe ni mahali kuna furaha. Mahali kuna duru ni mahali kuna hatari. Kwa hivyo si tutashangilia? Eh? So nataka mkate hiyo keki kuanzia hapa juu. Wanapokata kanisa la Bwana, wabani wa mahala hapa, mnafaa kuwa mnashangilia kabisa mpaka sauti inasikika mpaka huko mbali. Si tushangilie Bwana kwa sababu ya umbali huu. Tushangilie! Haleluya! Ni Mungu ametenda vyema. Tushangilie kanisa la Bwana. Upande huu sisikii shangwe, huko nyuma sisikii shangwe. Tushangilie! Keki, mchungaji, wewe ndiye ulisikia sauti, na uliposikia ile sauti ukaitii, na ndio maana uko mahali hapa. Naye mume wako wakati ulienda kwake, because I know of course ulimwambia kwamba kuna jambo ambayo Mungu anakunenea, alikubali, amekushikilia mpaka umbali huu. Na kwa hivyo kwa sababu yeye he's your first member kwa hili kanisa, na kama maybe alikuja baadaye, he's still your member, kwa sababu sio lazima wakati umeanza mwenzako akujoin. Nimeshuhudia watu wengi wakianza church, kuna mmoja kwanza anakupimia aone kama ulisikia Mungu. Kwa hivyo member, na kwa hivyo kwa heshima ya Bwana naomba ya kwamba huyu mchungaji wako ni mchungaji wako, kwanza umpatie keki. Ni wewe utampatia keki ukiwa wa kwanza. Amekulea, mnashikana, mnaomba pamoja, wakati anapitia uzito katika ministry, unajua. Let us appreciate our God. Anapopatia mchungaji wake keki. Amen, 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 amen. Na mchungaji, nataka ukampatie your husband, mshirika wako wa kwanza, hii keki. Ninajua kwamba mtabarikiwa. Si tu appreciate Mungu pia anapompatia mshirika wake wa kwanza. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka hapo tutaingia katika kuwapatia viongozi ambao wanasaidiana na mchungaji. Tukipatia viongozi wa kanisa hili, tutaingia sasa kwa wachungaji, kwa sababu sisi hatukuagi huku, nyinyi ndio mnakuaga huku, nyinyi ndio mnaelewa vile changamoto ambazo huwa mnazipitia. Na kwa hivyo kama viongozi, kama wewe ni kiongozi, kiongozi wa mama, wazee, wanarika, wewe kama ni kiongozi, njoo hapa kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Na nyinyi ni wazuri, mmeshikilia pasta wenu, mzidi kumshikilia mpaka dakika ya mwisho, na hakuna wakati mtajuta. Kama wewe ni wa familia ya mchungaji, kama wewe ni wa familia ya mchungaji, either brother ama sister, na kukaribisha kwanza before tuende kwa wachungaji. Kama wewe ni wa familia ya mchungaji, njoo hapa haraka haraka. Si wanaenda vizuri? Niwaambie mimi sinaga mambo mengi. Heshima ya Bwana, watumishi wa Bwana mlioko mahala.
Watakula tu. Tukimalizana na wachungaji, sasa tunataka kupatia wale wengine ambao hawajapata hii keki, the members of the church, wale ambao wamekuja wakiwa wageni hapa. Hiyo ni pastor wako? Eh? Pastor Agnes, ukifika hapo mwisho, leo nitatembea. Leo nitatembea. Keki ni ya wachungaji. Kwa hivyo situpigie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Watu wa familia tupate mtu mmoja ama wawili. Hiyo keki ni yenu. Akimalizia tunaenda kwa marafiki, Mama Waroe and friends. Situpigie Bwana Yesu makofi kwa sababu ya wapendwa hawa, kwa sababu ya kazi njema ambayo wanafanya. Amen, amen. So,
Bwana kwa makofi mazuri kwa sababu ya wakati mwema amekuwa pamoja nasi na tumebarikiwa sana. Hakika nimeshukuru, nasikia kunyenyekea ni kwa sababu ya siku hii. Bwana wa uzima awabariki sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa nafasi hii tunaenda kumalizia sasa, na sina jambo lingine nimebakisha, ila nitamuita Reverend Rogers akuje aweze kutumalizia tunapoendelea. Karibu sana.
Asante kwa mtembeleo wako na nguvu zako mahali hapa. Asante pia kwa ushindi ambao tumeupokea Mungu wa mbinguni. Asante kwa kuweza kutushika na mkono wako Bwana. Umetufikisha mahali hapa Mfalme siku ya leo. Nasi tunainua vichwa vyetu na kusema ni asante kwa sababu ya umbali ambao umetuleta Bwana. Asante kwa kila neno ambalo tumeletewa mahali hapa Bwana. Kwa kweli ni neno lilitoka mbali na limetuletea msaada, na kwa hakika linatuletea Mfalme kuondoa kiu katika maisha yetu Bwana. Tunaamini kuanzia siku ya leo maisha ya wengi imebadilika Bwana, maisha ya kanisa hili imebadilika, na wachungaji wote ambao walikuwa hapa Bwana ukainuliwe na ukatukuzwe, kwa maana hakika umetuleta kwa sababu. Tunasema ni asante tunapopungukana, tunasema ni asante Mfalme wa mbinguni, wale wanaenda mbali na karibu, hakika ninajua ya kwamba neema yako itawafikisha Baba wa mbinguni, rehema ya safari watakuwa nayo, na mpaka tukutane siku nyingine, hakika jina lako litaweza kuinuliwa. Tunasema ni asante, maana hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina la Kristo Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Sote tuseme, sote tuseme.